Yake hananga. Hata siku hizi wale watu mwenye mnachukuanga Diana mnamweka kwa box yenu mkidhania ana views, hana. Not unless sisi wenye ambao tuko na views tulale, haezi. Huwa hata akiniona nimeamka naona kisirani ameamka. Najua kiko hapo kimetumana niripotiwe. Mama huwa ni mjinga sana. Sijui kama hii restriction itatoka penzi wangu. Mnaiona kama iko? Mimi kwangu imekataa. Tukaeni tu hivyo hivyo. Haina shida. Sasa tutadu. Tutaka hivyo hivyo. Bora tu mnaniona. O ilikuwa hata hivyo chenye pia. Hii AI isadi, hata msijisumbue maji. Tunaweka tu. Ina nini? Lakini restriction bado kwangu iko. Inaniambia hivi, current live, your life is not eligible for recommendation and restricted in such results because your life does not comply with the for you feed eligibility standards and our community guidelines. Reason, nudity. Guys, niko na nudity. Sijui nimevua wapi nguo. Mwah, thank you Nadia. Nimevua nguo wapi na sijui. So I think Diana ananireport na nudity. Mjinga mtupu. Nudity nimevua nguo.
Guys, tukiendelea hizo mastori na nyinyi mtumie gift, sio kukuja kuniangalia bure. Maana mimi naongeanga nikitumia gift because sasa hii ni mambo gani?
Kwanza tungekuwa tunacheza sasa ningekuwa 1000.
Nitumie
Nadia amekuwa.
Eh.
Haliwezi stika. Kwa story. Imagine sasa hii nime ya kwanza hivyo hivyo nudity. Sijaonyesha nude mahali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mama, tumekuemesha hii TikTok. Ha? Tunajua wewe ndio ulipigia polisi. Who else? Ni nani mwenye anaweza hurumia mtu, anaweza sikia wivu mtu akitombwa kama si Diana? Diana is jealous when people are making love. She's jealous, that witch, because no one can tomba her. Hata leave alone kutombwa. No, nobody can grab her. No one. Labda stray dog yenye iko na rabies ndio inaweza kumgrab. Lakini binadamu hivi uongo. Ndio maana alisikia wivu. Na Pesh naye angepunguza live angekuwa sasa ameshatombwa vizuri. Sasa hii Pesh bora ya bigi bye bye. You'll never see it again. Mimi ningekuwa wewe, singekuja hata live. Ningetombwa, alafu ningeruka hoteli nikicheka watu. Muendeleze kesi mtombane hivyo hivyo, mwisho mkuje live, itakuwa tayari kesi imeendaenda. Lakini sasa hii mama, kuona bora big ni bye bye. Naye Steve ndo huyo amekukataa. Steve anapenda wanawake wenye ambao kuma zao ziko nje. Geoffrey aniiti. Si nimejaribu kumwinvite akakataa. Saizi mbora big utaionea view sasa, my love. Not unless big akuje German sasa, of which nayo hiyo ni kama ndoto. Steve anapenda kuma zenye ambazo ziko exposed kwa social media. Mwambieni ani request. Ambieni Kadama ni request. Mkimuona Kadama amekuja live kucheza game ameishiwa.
Haiwezi mzuia. Ngoja nimvurute. Yuaniona kuniona, yuaniona vizuri sana. So unaona nimemuinvite na achukui. Wewe tunaenda kusupport Big Daddy, we na timu yako mmelala, si ndio?
Wapi?
Kotini.
Anapelekwa Anapelekwa leo?
kwa Zoom. Na ukwe hapo. Bururu.
Anapelekwa hapo.
Try, this is amazing.
Ni pesa inatakiwa.
Usikose. Tuna like sasa hii lazima lakini unajua Big Daddy ni mtoto wa Mungu. Alafu unajua ule judge anajua tu ni mapenzi. Na unajua uzuri sasa hii ameenda kusema mimi sija, unajua Diana alienda akasema ati Big alikuwa ananyonga Pesh. So Pesh ako kwa danger na Pesh ndo amempigia simu akamwambia amsaidie.
Akaambia Big nisaidie.
Sasa Big alipoenda sasa Big ameenda kujeleza akasema mimi I was sleeping and I didn't know the lady was in my house because if I get drunk I don't see anything. I was shocked to see the police.
Wa?
Sasa unajua ni mtoto wa Mungu hawezi pewa bail, atatolewa tu bure tena.
Alafu bibi yake ule wa mama watoto ule wa miguu refu, ule kama jirafu. Yuko yule ako na pesa, kuna vile anaweza lipa lawyer.
Ule mama amesema atasimama naye. Amesimama
Yule anasimamanga na Bigi liwe liwaro. Si mimi namjua.
Amesema atasimama naye by the way, lakini wacha nikwambie. Bigi amechangiwa nyumba one year, lakini hiyo ni usabasi na wamenikanya, nimejikuta wamenitoa kwa group. Ni sawa, sikatai. Na Bigi atakuja danganya aseme hajalipiwa, lakini amelipiwa one year. Na kupatiwa pesa ya pombe. Aki ya watu si wanamspoil.
Ameshatoka.
Zile pesa wamemtengea. Wamemtengea milioni 2 za Kenya na nani bibi ya, wache niseme kwani si wamenitoa kwa group. Huyo huyo mama wamuita Mama Giraffe ametoa 600,000 ya Kenya.
Najua huyo ni kilasimisi ya.
Nilijua nitarimiviwa, nilipewa maoni, walinisomea, walinikalisha chini, wakaniongelesha, mimi niko nacheka. Wakasema wewe tunajua wewe ni mdaku.
Ulikuwa kwa group ya WhatsApp?
Nikamwambia hii si mambo ya kuficha.
Ulikuwa kwa
Eh, wana group ya.
Kwa nini mimi hawaniadingi?
Hukusema.
Ai, mimi hawaniadingi. Mwaki unaweza danganya, hakuna pale uliadiwa.
Sasa ninadanganya na vile ndio Bigi ni kama bro wangu. Aki mimi napenda Bigi Geoffrey sana.
Mimi unaniongelesha hivyo usikii nani? Ameenda kutombea beste ya Sheri Gabriel huyu mbilikimo. Ameenda kutombea Steve Nice.
Patrick Sabi.
Huko na Steve Nice zile viatu anakuchanga nazo Germany, anaendaga nazo Italy, anazunguka nazo mpaka zilikuwa zimeisha huko nyumba. Huko na pesa ngozi ya nyumba. Anapeta anasimulika ziko Maldives. Huko ziona zile za red na huko na nyuma. Steve amekuja nazo Germany, ameenda nazo Kenya, amekamatwa nazo seri, ametolewa kiatu. Jamani Steve, nunua viatu zingine, umenichokesha. Amenichokesha.
Aki Geoffrey, mnunulie. Tuwe ni mpenzi wako mnunulie.
Maldives yako huko kwa soft, but viatu ajue zimeisha huko nyuma, zinaitwaje kitingiro. Ile kitu zimeisha.
Lakini hata Geoffrey, unakumbuka nilikuwa nasikia Samir akisema mwenye anaweza sikia ni Steve Nice peke yake. Sasa imagine rafiki yake ameenda kuingiza mboro kwa ile kuma yenye nani Samir ameingia mpaka akaishikisha mimba akaizalisha.
Nakumbuka. Mimi nilikuambia Steve ni kama kuna pepo. Huyu jirani. What is wrong with you? You are a mad person in this world. You want me to come there upstairs?
You will receive fire. Nonsense.
Ni wachawi huwa wanavurutanga meza usiku.
Anavurutaka kitanda mpaka usikie kuru kuru kuru. When I come upstairs, you will receive fire.
Hakuna mwanamke.
Without police. Anajua ni vile namkimbizanga. Nitamgonga mpaka aache kusongeza afunjike mikono.
Mvunje hiyo mikono yake ndio yenye inasongeza songeza vitanda.
Nitamvunja kabisa hata wewe furuta kitanda tena.
Never. Never ever. Naenda eti tuende Maldives tuache midomo mingi. Wache wakati tutatoa kuma zetu nje. Alafu tupate desperate men.
Mwakio wewe, wacha tuongee kwanza kabla ya big. Halo. Steve,
Sitoki about.
alafu na ujue socks zenye aliniibia hapa ndiye amesifaa kwenda Maldives. Sasa anaona nikaa amefika. Eh,
So socks zako umezipata zimefika Maldives.
atiacha uongo. Socks zangu mi nimetafuta.
Walai Geoffrey.
Mwakio, nimetafuta hizi socks, nimetafuta hizi socks. Sasa vile Steve aliingia kwa ndege, ndio nikaangalia socks ni zangu.
Watu wanasema eti wewe ni bitter ex.
Wacha waendelee kusema Peter X, wakuja hapa ni wabloki mpaka waende huko kwa Tenerife huko Maldives. Alafu kitu ya pili kitu na ananistua.
Lakini ngoja nikuulize Geoffrey. Lakini sinasikia nani Steve ako nini Dar es Salaam. Hayuko Maldives.
Wako huko Wako huko wana, wacha niangalie email kabla ya delete. Anafaa kutoka, wanafaa kurudi mpaka kunaitwa aje Zanzibar, alafu waingie Kenya.
Basi sasa hivi wako Zanzibar. Maldives nadhani walienda siku tatu mambili.
I sijui kama wametoka. I think leo ndio walikuwa wanafaa kutoka. Hati hili Geoffrey ni hili aje?
Lakini
Mtu alininamiza akaninyonya sosi ya matako. Sasa hiyo ananyonya hiyo kitu kimeletwa online.
Unanyonya sasa anakula watakusema Hannah Benta anakula makombo yako.
Eh, sasa hii anapita ananyonya mavi yangu kweli kweli.
Sosi ya matako.
Mm.
Na wewe jana ulikuwa wapi?
Sikuwa najisikia kuingia online. Sometimes I need my privacy, roho yangu itulie.
Jana ulirudi nyumbani kwako lini?
Si nilikuwa hapa kwa jirani yangu ule lesbian.
Oh. Sasa kwa hivyo ay, lakini mi sipendi tabia za Steve Geoffrey, hata sijui ulimdate aje Steve.
Mimi wacha nikuambie Mwakio. Huyu chali alikuwa ananipata online hiyo time. Mi sikujua,
Unajua wakati huo ulikuwa na nyota.
nilikuwa na nyota kweli kweli.
Unajua aliambiwaga akuwa akilalaga na watu wenye nyota.
Wenye nyota.
Kama una nyota Steve hawezi kutongoza.
Yeah, so vile nilikuwa na nyota, si unajua sometimes hii kamera inatuonyesha watu wazuri wazuri.
Eh.
Sasa I think hapo naweza kumtetea kidogo. Sasa Steve akakuja kutoka Amerika. But wacha kwanza nimalizie, tulikuwa tu na date watu watatu in one relationship inaitwa aje? Wote walikuwa wa US. Steve huyo mwingine sitaki kumwongea, I think mnamjua. Alafu na mwingine, but yeye huyo mwingine ako private. Walikuwa watatu. But hata Steve alikuwa anajua kabisa. But sasa kila mtu akapuki, si nilikuwa na party day.
So huyo mwingine tunajua ni Menas Steve, huyu watatu ndo hatumjui.
Ama huyu watatu ni Omondi.
Ah, Sasa wewe wachana kuteta tu, mimi bora nimeongea.
Lakini mbona mliachana na Menase na vile Menase is a nice guy?
Sikiliza wewe vile vitu zilienda. Watu lazima wapuki mahoteli, wanafaa kukuja Germany. Na mimi sikuwa nataka mmoja akuje, ilikuwa wakuje watatu ndio nichague nani mhandsome, nani mzuri, nani mwenye hela.
Eh?
Sasa mimi ujanja wangu iliishia pangoni. Sasa mimi nilikuwa natafuta mtu mwenye ako na pesa na mwenye ako na sura, mwenye unajua, mimi napenda watu wako na sura hata kama hana pesa vile.
Eh?
Hey, si maspika nazo. Sasa mi wacha nikwambie, mi kuenda nikaonyesha mumepuki ticket, nikaambiwa watu wamepuki ticket wote. Ai Best TV wa vile walipuki watu wote, we na wewe si ukae chini ama ni nini?
Ehe.
Hata hii chakula imenishinda.
Na naweka chakula. Sina kusikia.
Oh, unawaumisha. Jamani, leo umeamka mwanamke, umezoea kukaa.
Eh, na uongo. Hakuna msichana. Ehe. Sio unajua mjakunywa jaletu.
Sasa huyu tajiri mwingine mwenye sasa alicancel kila kitu, alikuwa amepuki hoteli chini yangu, but Steve yeye hakupuki hoteli.
Ehe.
Alafu huyo mwingine akasema flight yake imemwacha, but huyu mwingine kimbelembele, yani vile tunaongea hivyo already yuko UK. Yeye kumbe aliondoka kusikia kuna watu wanakuja kumtangulia.
Ehe.
Kufika UK ananiambia kati next flight to Germany, Berlin. Ah, nikasema jamani, huyu kwa nini amekimbia mbio? Mi nilikuwa nataka ule kwanza wa pesa akuja kwanza. Ah, mi ina shida, nikaambia Sandra nisaidie. Nisaidie tukimbie airport, kuna mtu anafaa kuland in 1 hour ndio tuondoke na yeye birthday tulikuwa tunafanyia mbali 4 hours kutoka Berlin. Wacha tukimbie ninunue maua haraka haraka ile ya shilingi mbili mbili because sasa amenistua because yule mwingine ameniambia anafika kesho, anafika jioni usiku.
Ehe.
Sasa mimi mbio mbio ndo huyo Geoffrey, nikanunua maua, nikanunua ile chocolate iko na pombe ndani ya red.
Ehe. Ehe.
Nikaenda airport kwenda kummeet mwenzako.
Mhm.
TikTok iko na mambo, kwenda kuona angalia Steve
Mhm. Hapana.
sio yule mwenye nilikuwa naona.
Ah.
Hii TikTok iko na vituko.
Ehe.
Mi kwenda kuangalia Steve sio yule Steve mwenye nilikuwa nimetarajia.
Ehe.
Haina shida, nikasema bora ashafika, wacha tufanye nini, tupige picha. Si mi saa nilikuwa najua ni kijana mdogo ako 20 something, sikuwa namemuuliza hata miaka, ni kijana myang amefika, mtoto sobusobu.
Ehe. Ehe.
Mi kwenda kumwangalia unajuanga watu wanavaa hizi matrack suit ni tu vijana tudogo, but babu jamani amesindilia hizi matrack suit ati naye anakaa mdogo.
Eh.
Nikasema jamani, sasa mimi nimeisha nguvu. Amevaa hizo matrack suit.
Umeishiwa na power.
Nikaishiwa na power.
Power una.
Babu yetu jamani kavaa track suit.
Babu yetu.
Nikamwambia tupige picha, but sasa mimi vile aliona mood zangu zimeanguka, kuingia kwa train tu, sasa tuanze safari ya kwenda Hamburg. Akanitumia lion ndio nichangamuke.
Oh.
Hapo hapo tukiwa tumekaa na yeye,
Ehe.
alafu akanipea kibeti yake because sasa si mimi ndio nafaa kummanage.
Ehe. Ehe.
Kunipea kipeti yake. Ndani mwenzangu kuna $35. Mimi nikashindwa huyu hakujua anakuja Germany ama ni nini.
Ehe.
Mwakio nilipitia magumu. Nilipitia magumu $35. That story za ajabu, uliza watu tulikuwa nao. Hiyo ni 400 shillings, Kenya shillings. So mimi nikamwambia, ah, jamani, hii pesa hakuna. Watu tulikuwa party wanajua. Mi kwenda pale kucheki ni hoteli because mimi nilikuwa nimebook hoteli ya 350 per night. By the way, mmoja alikuwa Mkisii, wawili mmoja alikuwa Mkikuyu, mmoja alikuwa Masai. Hao watu wenye nilikuwa nang'ang'ania. Sasa mimi kufika kwa hoteli nauliza Steve, ulicheki hoteli? Hapana. Ah, tena mambo magani haya? Okay, sawa, kitu tunafanya tusiende kwa hoteli. Kama una hoteli, wacha niangalie hoteli huyu mwingine alibook. Huyu mwingine because ya ame cancel. But kwa hoteli acha cancel. Nikamwambia sasa, give me this ticket for this hotel. Eh, kwani umefanya nini?
Hii mambo
Guys, mwekeni love love.
Hizi ma restrictions ni nyingi.
Ngojeni. Ngojea ni mute huku dakika moja. Na mute dakika moja.
Yaani sijui kwa nini napewa restriction. Yaani siendi kwa giza. Tunaenda na hiyo hiyo restriction hivyo hivyo. Na I think hizi umbwa zinaniripoti ndio maana. Ni umbwa zinaniripoti sana. Unajua Diana akubali kama saizi hana views. Hata aende kwa live yake, hananga. Hata siku hizi wale watu mwenye mnachukuanga Diana mnamweka kwa box yenu mkidhania ana views, hana. Not unless sisi wenye ambao tuko na views tulale, haezi. Huwa hata akiniona nimeamka naona kisirani ameamka. Najua kiko hapo kimetumana niripotiwe. Kama huwa ni mjinga sana. Sijui kama hii restriction itatoka penzi wangu. Mnaiona kama iko? Mimi kwangu imekataa. Tukaeni tu hivyo hivyo. Haina shida. Sasa tutadu. Tutaka hivyo hivyo. Bora tu mnaniona. O ilikuwa hata hivyo chenye pia. Hii AI haisaidii, hata msijisumbue maji. Tunaweka tu. Ina nini? Lakini restriction bado kwangu iko. Inaniambia hivi, current live, your life is not eligible for recommendation and restricted in search results because your life does not comply with the For You feed eligibility standards and our community guidelines. Reason, nudity. Guys, niko na nudity. Sijui nimevua wapi nguo. Mwah, thank you Nadia. Nimevua nguo wapi na sijui. So I think Diana ananireport na nudity. Mjinga mtupu. Nudity nimevua
Guys, tukiendelea hizo mastori na nyinyi mtumie gift, sio kukuja kuniangalia tu bure. Mwaka mimi naongeanga nikitumia gift because sasa hii ni mambo gani?
Kwanza tungekuwa tunacheza sasa ningekuwa 1000.
Nitumie
Nadia
eh.
haliwezi stika. Imagine sasa hii ya kwanza hivyo hivyo nudity. Sijaonyesha nude mahali. Kama ni kitu wa chakula mmeona nude. Nadia, thank you. Ni Vaidera ama ni hapa ndo wanapata kuniripoti kwa sababu ya hii nguo iko open. Thank you so much Nadia. Wacha ni Vaidera. Guys, times 3. Cause anang'ang'ana na hii account, anang'ang'ana sana. Si nimetoka live kwa sababu ya hiyo. Tena nimepewa hiyo hiyo restriction. I think wana report report report.
Ah, wacha nibadilishe. Anang'ang'ana na akaunti yangu shosti. Unajua Diana amini kama sahii ana views. Anashindwa mpaka na kina Mafla kwa views. Oh, unacheza. Itabidi sasa aanze kununua views. Na kina serikali wako wapi wa kumpa pesa? Amna. Aliwa disrespect. Haya.
We,
Serikali yako wapi na aliwa disrespect? Guys, one hand heart. One heart me. Guys, thank you so much. Hand heart, guys. Hand heart. Hand heart, guys. Guys, hand heart, please. Guys, hand heart. Ile I love you. Ile so. Guys, mtu mmoja tu atume hiyo hand heart.
mimi hawanitumii.
Mtu mmoja. Haya, mbio mbio, Njeri, Njeri, mbio mbio. Mbio mbio, endelea. 4 seconds, 3 seconds. Oh my God. Could not reach. Ah, too bad. Sawa Sans. Thank you, Ruche.
Jamani, mimi hawanitumia alafu wanataka mastori mastori mastori.
But guys, thank you. Thank you.
Hey, nasikia kabaridi kidogo, wacha nichikunje hivi.
Ehe, alafu wajua watu wako wanapenda kukusikiza ndo wakugift. Sasa endelea.
Hapana, sasa kwa nini basi wanani watch?
Wewe endelea, watakugift nawe.
So ugiftiwe na shilingi 150. Haya, Lucy, yes. Wameondoka, wameondoka kwenda wapi?
Geoffrey, alafu
Nilikuwa nimefika wapi?
kwa kubook hoteli.
Sasa kupika kwa hoteli, hoteli si yule wamepuki wawili, but mmoja hajapuka.
Asante.
Mmoja ni kuniambia anaangalia ndege ya mwisho, anaangalia ndege ya mwisho. Huyu wa ndege wa mwisho kumbe.
Boyfriend.
Sasa nakwambia sasa kuna mwenye anasema ndege ya mwisho mwisho, si walikuwa watatu? Si nakwambia wawili washapuka. Sasa huyu mwingine ananiambia hey, but naye anakuambia mambo matamu mpaka yani unachanganyikiwa mpaka unaona Steve sio mtu tena, but tuko na Steve kabisa kwa train, but inasonga nyuma, nenda namwambia nenda kununua bia kwa huko nyuma, but inasikiliza, ananiambia ga haki usikimbilie watu hivyo, hebu nini. Nikasema jamani, ati nitafika late hai, yani nataka tukuspoili party mpaka watu watutambue. Umeambiwa maneno matamu my dear, mpaka ukasikia mwenye uko na yeye umpige ngumi.
No, unajuta huyu naye amefika wa kwanza kwa nini?
Iliniuma sana but
Na tayari umemwona huyu wa kwanza. Tayari umemwona huyu wa kwanza ako na shilingi 400 ya Kenya.
wacha kunipigia nikiwa live. When I'm in live don't call me. Andikaka chuneni masikio. Soea kuandikia mtu message kwanza muulize, are you free?
Guys, thank you.
I can call you.
Slim girl, thanks. Uh-huh.
Nonsense. Kuna mtu ananipigia pigia hapa takataka.
Thank you, my gifters. May God bless you so much.
Sasa alafu tuendelee hapa. Unajua mtu akinidisturb hivi inaniuma.
Pesha kwa hapa nasemao it's not 4 p.m., it's 1 p.m. Kwa hivyo 1 2 3 bado 3 hours Pesh. Pesh unaenda kotini, unaingia kabisa. Unamgoja Bigi nje. Si uingie tu ndani.
Nimemblock, nimerudi.
Wakuone unampenda.
Tap tap the screen guys, share the live. Ananiharibia watu kabisa.
Kama kweli unampenda Bigi, ingia kwa hiyo koti wakuone na yeye.
Tap tap the screen, share the live.
Tap tap the screen, they share the live. Tap tap the screen. Watu wangu wameenda because ya hii umbwa inanipigia. Ni kama inapigia brother yake mwenye wanatombwa huko wanakinyamba mbili mbili Yusuf. Wanakunya mafi. Takataka hii nyinyi kama wale maex wenye niliacha. Waliara kwa choo ya times 3. Mtu ananipigia pigia kwa nini? Hana mpigie karembo. Ai times
Ni nani mnashare naye na Karembo?
Ah, sasa wapigie karembo hata yeye ni LGBTQ yao. Kwani mimi ndio wanapigia? Times 3 kwanza nifikisheni 1K. Siongei story yoyote by the way kama sifikishi 1K. Mzoe hivyo. Hakuna hata hapa tarajita kunionyesha ni kama mnipendi.
Geoffrey. Sija change Afro. Siwezi change.
Maureen, thank you. Sasa wacha niambie Maureen, thank you.
Hii hapa. Si unajua jina Penina Mwakio.
Rose, thank you. Let me follow you.
Umeambiwa una glow. Ana glow cause jana amedinywa. Unajua mtu akidinywa ana glow. Mimi Geoffrey akienda kudinywa huwa anajua.
Mwakio mimi si malaya hivyo. Mi wacha nikwambie, nikitaka kurudia ili nirudie ex wangu, sipendangi kudate date watu.
Baadaye sasa hauna relationship kabisa.
Kabisa, mi tangu tupigane na ule sina. Sina kabisa kabisa.
Geoffrey nataka kuuliza kitu lakini usinidanganye, sawa?
Eh.
Wewe unaweza tomba mwanamke?
Nataka kwanza nifikishe 1K. Unaniuliza na 279 ati hiyo swali gani?
Na usinidanganye basi wakati watakufikisha hiyo 1K, please, nakuomba.
Guys, hebu nifikisheni 1K ya mti.
Sawa. Guys, mfikisheni 1K huko kwa Geoffrey, lakini wangu msiende, kaini hapa pa. Afro umeiona? Afro umeona hiyo message?
Mwakyusa unapenda nyama.
Ashley, mwandikie Afro namba.
Mwakio unajua unapenda nyama sana.
Napenda kuku kienyeji Geoffrey. Alafu vile imepikwa bila tomato, sipendi tomato. Napenda tu iweke kitunguu saumu, tangawizi, paprika na kitunguu maji. Alafu iwekwe maji, iboil mpaka ikauke peke yake. Sipendi mimi kuku ya kienyeji ya tomato.
Na hata mi upende hiyo ya kupoil.
Alafu kuli hiyo mchele.
But nataka ive kabisa, hiyo yako nikaa ikuiva sana.
Mona?
Latasha, welcome. Ule gifta wangu jamani, Mwakio amepotea.
Amekuja Kenya. Aliniambia ni
Unajua nimeblock hiyo umbwa tena imeenda imeanza kunipigia na namba ingine.
Ama huyo ni yule Masai Prince because ndo na hiyo tabia.
Labda.
Afro umeona namba yangu? Kitunguu maji na kitunguu saumu na tangawizi, alafu niweke paprika, alafu na maji, alafu nifinike iboil, alafu niweke na mafuta kidogo, iboil mpaka ikauke, mpaka ifike mwisho, mpaka ile supu yake yale mafuta kidogo uliweka
Mimi mama bwana. Mwakio leo na shida kwa TikTok hivi hivi.
ikauke. Dali niko na tangawizi. Tangawizi unaifanya ikuwe nyepesi kwa hata kuku naona ni mgumu.
Mwakio, hebu nikuulize, Liliana alikujanga kitambo mkiwa Facebook mkajuana, alikunyonyanga kinembe?
Mimi siwezi jibu hilo swali kama sijafika 1000.
Akiwa
Na by the way kenye nitakujibu ni ukweli, ukweli mtupu. Siwezi danganya mimi.
Hata
Ururu.
Sasa watu watufikisi hata wale.
Tujamazie.
So block hizo namba. Hiyo nini simu yako ina bo?
Apigiwa.
Eh, tufikishe 1K ndio tuwape story.
Yeah, wamezoea sabwerere.
Ah, ona simu yako sasa ina echo.
Unabusu unataka Si ni hiyo kimuntu kinanipigia.
Ameweka simu yako echo.
Kinanipigia pigia kinanisumbua, unanisikia?
Eh.
Kinanipigia pigia kinanisumbua ndio.
Guys, nikifika 1000 mbele ya Geoffrey namuuliza Geoffrey maswali. Akinipita Geoffrey anakuja maswali kwangu. Twende nayo. Na Geoffrey hakuna kudanganya. Times 2. Guys, anything times 2. Mami, TZ, thank you.
Times two watu wangu, tumieni speed manegan.
Mami TZ kuna money gani?
Fini Lukaku nitumie manegan yao. Sai mtu alichachi manegan ama trade.
Guys, nyinyi ndo nawasubiri mtaniambia. Ukianza mnaniambia. Sawa. Kote ukianza mtaniambia.
Tap tap guys. Oh God. Kuwajibu ovyo. Rona. Nem.
Guys, thank you so much. Geoffrey, siku hizi niko na gifters wangu hata kama si wengi wanani
Si ni wale wangu siku hizi wamekuja kwako because sifungui life of you. Mwakio leo sijui nasikiaje.
Wow.
Anakuambia times 3 ndio hiyo basi mtume.
Eh, nafaa nijibu neno nyingi aisee.
Raymond.
Nafaa nijibu messages mob. Kumbe nilikuwa na messages hivi WhatsApp, nini TikTok. Oh my God, this is so much.
Times 3 Raymond, thank you. Aki kuna huyu gift wangu alini.
Guys, one rose, one rose. Guys, akisendo naona hizo ma message zenu nini TikTok nitazisoma.
Free, thank you.
Wachani malize kula nitazijibu. Guys, one rose.
Mi unajua uchokanga haraka.
Hakuna kuchoka wewe. Unajua Jennifer, mimi nilichoka, Jennifer akabaki. Jennifer akapata Lions, akapata Volt. Nikasema hata ningejua singelala.
Mpaka universe.
Thank you guys. Guys, times 3. Hey, Kavesa.
Times 3.
Universe alipata tukiwa na mimi. Thank you Kavesa.
Times 3.
Times 3 girl. Nyama ngumu.
Times 3.
Oh, niongee.
Free, thank you.
Ai.
Times 3 guys, tumieni speed.
Guys, times 3. Niulize swali.
Tumieni speed.
Wacha tuombe times 3 kwanza.
Okay, Mwakio acha nikuulize. Atipiga wewe unaongojea mastori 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 times 3.
Mimi ndo nakuuliza.
Times 3 kila mtu tuma haki hata manegani.
Guys, tumalize times 3. Tumalizeni times 3. Thank you darling. Thank you Kay. It's a long time.
Wengine mnaongojea mtu agift ndio mniambie ulize maswali.
How are you? Uko poa? Guys, times 3 asiniulize. Ndio yeye nimuulize ile alienda kwa matako aje.
Times 3 times 3 mpaka tumalize hiyo times Okay, Mwakio acha
Aniulize.
Johnson vile mlikuwa mna date. Ulikuwa unamwambia, ulikuwa unampea kadiri na kudunga nako. Because hiyo ni kitu aliwahi niambia.
Kuma Kwa kuma.
Eh, sio kwa mkundu.
Mimi Johnson hajaishika dildo zangu nikiwa na yeye.
Ayi, kwani alinidanganya ama Mwakio unapenda kudanganya?
Aya, kila kitu kenye nasema I swear to my mom's grave sitakudanganya. Siwezi kudanganya. Hajaishika. Hata mimi sinanga dildo, kuna vibrators. Hajawahi.
Ama Johnson ukimwacha bedroom alikuwa anachitia nazo hizo vibrators na mramba. Unajua
Unajua nilikutana mavi.
Ulikutana mavi?
Kuna ingine nilipata sosi ya blue ya black black. Nikapaka nikamuuliza ni aje? Hii sosi ya black inatoka wapi? Afro.
Nakutumia message. Nikikwambia asante vizuri, sawa? Thank you so much and may God bless you, may you never lack.
But kama huku
Sosi, word ya sosi nimetoka kwa Geoffrey.
Nini hiyo?
Wananiambia eti sosi. Ambia hiyo word nimetoka kwa Geoffrey.
Halafu hebu nikuulize. Mnigeria akikutomba ulikuwa unasikia vizuri ama ni Johnson kwa hao wawili?
Kai. Nigeria najua. Kai wa Nigeria tuwape sifa zao. Unajua Nigeria hutumianga tu hiyo kitu kwa sababu ya kutaka kuwekwa na mwanamke. Wajua Nigeria atatumia nini mboro yake si akili. Mboro yake kukuharibu wewe akili.
Thank you free, asante ma MVP. Guys, follow my gift up. Mfollow haki, asante sana. Asante kwa kunisupport, Mungu akubariki akuongezee.
Thank you my loves, hata mimi. Thank you for the gift. Aki I'm no nakula kwa nini, sinajua bibi yenu ni mgero.
We, alafu na Johnson yako na kusukua vizuri basi.
Johnson hata sija okay, alikuwa na dini lakini labda alikuwa haizani na bodi yangu.
Kuna but kuna siku alikuuliza kama unaweza mpea mkundu. Kuna siku alikuambia umpee nyumba, umpee mkundu.
Eh? Alikuwa anaangalia tu mkundu wangu ndo asimbikwe. Nilikuwa mpaka au geuze afanye hivi nyama na mafuta.
Times three, times three,
Guys, times three.
times three guys. Times,
Guys, times three. Thank you, bro. Times three, guys.
times three guys. Times three guys yaki.
Guys, nikujeni 1000 niulize Johnson maswali.
Mtu ali So investor sasa.
But it's true. Mimi nimeapa na mamangu siwezi hapa na urongo. But it's true.
Ati Batare wako after.
Sometimes, sometimes alikuwa anaangalia tu.
Woi, karibu nifikirie ni lion. Amka hapo. Guy, hii gift hii roses imeenda huko juu, karibu nifikirie ni lion. Aki si mtu angenionekania leo.
Oh, imekuwa title gift ikawaka.
Eh,
Hata mimi ikiwaka hivyo naonanga ni gift kubwa. Actually it's true.
eh.
But then nimekaa rice imenishinda. Nang'ang'ana nikule kuku ndo nishibe kabisa.
Alafu sasa tumefikia wapi?
Hatujafika bado, hatujapata 1000 nikome.
Haki ya watu gift. Amka hapo, hebu ni gift manegan.
Geoffrey, wewe uko sure ulilala na Steve?
Omote. Lakini tomere kendo mwana.
Guys, kogi moja.
Well moja.
Kog. Well, guys, 330.
Manegani moja guys. Luna.
Guys, kogi, nene na kogi. Kogi alafu hand heart. Haya, alafu handa, alafu one donut, one donut, one donut, one donut, guys.
Haki mimi sasa. Hey, thank you, thank you.
Msijaribu hiyo hapo. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Guys, one donut. Thumbs one guy. Kabisa, one donut.
Afro.
Woo. Thank you.
Afro Mzuka.
Wewe. Guys, times three usiende huko. Ako na gift ule. Omote amemtumia money gun.
Thank you.
Times three. Unajua mimi Omote wanipendi. Omote wanipendi.
Thank you. Times three.
Times three guys.
Mwakio, nyamaza nikuambie sasa, wacha nikuambie.
Times three.
Thank you. Hey. Thank you. Mwakio, nyamaza nikuambie thank you, thank you, thank you. Times three, times three. Mwakio, hebu nikuulize.
Guys, nani ana money gun? Money gun. Money. Si niombe kwanza times three.
Si usikilize.
Money gun.
Thank you, times three, times three.
Money gun nitamshinda.
Times three, hii times three ishe ndio nimuulize because to focus. Thank you Luna, thank you Mote. Thank you, thank you.
Kabisa uko na money gun.
Mwakio huyu ni yule gifta wangu amefika level 37.
Thank you my darling. Thank you Suzy. Eh, si ana gifting.
Hebu ni mfollow hapa. Hey,
Nani?
Kwani hapa amenichanganya?
Omote. Nani Omote?
Ha?
Si Omote ndo amekugift.
Yeah, but kuna mtu nimeona hapa, wacha tu nifikirie, Mungu atamleta kama ni yeye. Yeah, wacha tu ni.
Najua ni wewe. Ndo anaku usijaribu kwenda huko kwa huyo mchawi.
Okay, Mwakio, wacha nikuulize we, nyamanza nikwambie.
Anakuongelelea wewe.
Johnson alikuwa anakushika hiyo matiti anainua juu because matiti yako makubwa.
Okay. Ni wewe ndio nakwambia. Sina nilikuwa nalala hivi hivi chini. Nikilala naenda hivi.
Oh, yeah, naenda kando.
Anang'ang'ana na anang'ang'ana natafuta. Na nanyonya. Na mimi napenda kunyonya titi ya left.
Thank you baby.
Niko na nyingi. Titi ya left.
Jamani, thank you baby.
Omote ndo naita baby.
Ah,
Omote ndo naita baby.
wewe tulia. Ulikuwa unampea kinyuma nyuma ama kimbelembele? Mimi naona ni kama umewahi tombo matako Mwakio.
Omote ni baby wa Geoffrey. Umefika level 12.
Thank you. Congratulations ma MVP kutoka Kisii Nyamira.
All my gifters. Thank you.
Unajua huyo ni shemeji yangu. Omote is my shemeji, kwani ujuange?
Shemeji yako ndo unamwita baby.
Ah, mwenye nimeita baby ni msichana mwingine hapo na wewe. Alafu Mwakio, hebu nikuulize.
Lakini umemiss Johnson. Kwa sababu unaniuliza tu Johnson, Johnson, unamtaka? Ama mmerudiana?
Hapana, sina hiyo mambo.
Guys, times three. Huyu wamerudiana na Johnson kunyonga kwenda mbele.
Is my friend. Ule ni friend wangu.
Guys, times three.
Eh, Kai. Universe yake na mimi vile ni.
What's this?
Akiwa ni nani?
Oh my God, kidogo nilie.
Kai.
Oh my God.
Haki Mungu anibariki aniletee na mimi leo nitumiwe universe.
Oh my God, universe.
Niambie angegoja ikue times 3. Unaona mimi ndio niko na nyota yako.
Haki Mungu akubariki mwenye umenitumia jamani. Kai. Hata sikuwa nafikiria. Oh my God.
Three roses, three roses. Three roses guys.
Hata appetite imeisha. What?
Unaona niko na kismati yako.
Geoffrey.
We.
Oh my God. Nani amenitumia hebu? Tena ni Sudo. D, thank you, may God bless you. Na sijamfollow.
Times three.
Na hajani follow. Ana zero followers. May you never lack aki.
Times three guys, hata si tuombe.
Geoffrey!
Ati ni Johnson. Ati watu wanaandika ni Johnson. Hakuna. Akijiji. Ah, akijiji wajika sio yeye. Wah.
Unajua ni zero followers na zero following. May you never lack in Jesus' name. I pray and believe. Thank you. Guy. Geoffrey, on a Monday.
Si unaona Kismat.
Kobe aliniambia you're welcome. Yeah, ni that's a gift. Ako level 31 Geoffrey.
Eh, ni gift.
Aki Dennis ungekuja kwa birthday.
Ninyi wacheni kunichocha, mara ni huyu, mara ni huyu. Nyinyi ni waongo.
What?
Ati hiyo ni Big Daddy Koba aki hao watu.
We.
Ah, tutapata nyinyi, wachaneni vitu zingine. Mungu wetu yupo, ule mtu wetu atarudi.
Guys, amen. Amen. Thank you so much. May God bless. Hata wacheni nikaoshe tu mkono. Hii game ay, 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 ay. We, unajua sasa hakuna mtu wa kutuma. Ai, mimi hata siendi kuosha mkono. Wacha nijipanguze. We, we. Najipangusa na wet wipes. Geoffrey, hata sasa hufai kuniuliza maswali. Unapata wapi nguvu ya kuniuliza maswali na 45,000 kwa kichwa? Enema yuko alienda home. Alienda home lakini anakuja. Hii lazima. Na Geoffrey sasa tunavalisha na emoji. Hii inafaa ungekuwa uko na emoji nime screenshot.
Ah, hii. But tu kusema wewe tulikuwa tunaulizana
Jennifer yuko live anione nimepata universe.
Mi yake siku hizi sijui ni kama watu wameniroga. Najaribu kuingia live, najaribu kujikaza mpaka naisha nguvu. Yaani wacha kucheka, sijui ni watu wameniroga. Umewahi jaribu kujikaza?
Wewe tuko na ile ile energy ulikuwa nayo seleletewa wazee. Geoffrey,
Wewe tuendelee, niulize. Guys, tumieni times 3.
Na kuuliza kuhusu Steve bado. Steve ashai kulala. Mshai kulala na Steve?
Aki, hiyo ni swali gani?
Jibu. Wewe ulikuwa unaniuliza maswali yote nimejibu. Ninge kwanza hata ningekwambia sifai kujibu hizo swali, lakini kwa sababu nataka game ikuwe vizuri, nimejibu. Hii ni dare game.
Hapana.
Kwa hivyo ilikuwa ni urongo.
Ah, kudate ni kawaida but si hatujawahi lala.
Ilikuwaje ukampiga kichwa chupa ya kichwa?
Because sasa tulikuwa kila ya tulikuwa tu sasa mkijaribu muende mjifiche mulale mahali Sandra kako hapo kila saa, wasichana wengine wako hapo, so hatukuwa na time ya kukaa peke yetu.
Kwa hapa ni ukweli mtupu.
Ya hawa hawana mahoteli wanatufuata kwa hoteli yetu, tukienda huku huku wako bamba tu baba.
Sasa ikawaje ukampiga kichwa?
Si sasa nimechoka, nyege ndo hiyo imepanda kwa kichwa, hakuna nafasi.
Hiyo ni nyege.
Nyege imekupanda ule na yeye nyege ilikuwa imemtoa Amerika. Sasa tuna nafasi, namwambia tafuta hata hoteli ingine. Ah, ikabidi sasa ni mtu wange nikunywe pombe na manyege zangu nirudi feri.
Unajua ni kwa nini alikuwa ashakula nani au wengine. Sitaki kwa name.
Pati aliwakulia wapi? Because tulikuwa bamba tu bamba.
Ndio maana
Ya mashiri mwakia amepata ya lion.
unajua watu wanafikiria labda na
Maashi yake si unitumie universe hata mimi.
mwite
Hey, mashiri ya mwake amepata universe sahi sahi tu.
Saa hii.
Hebu angalia sahi uko daily ranking number.
Ema saa hii.
Daily ranking huko ama
Number 73. 72.
Yeah. Ukifocus unaweza pata.
66. 66 ni mtu anajiita governors. Mimi niko 72 with 59 points.
To focus guys, na sisi tuchikaze. Tuchikaze dani jamani, hebu nitumie like. Dani
Ligi A1 niko number 31 guys. Ligi A1 niko number 31.
Geoffrey, sijawahi ona ukilala kwa kitanda siku moja, ama jamani mnalala anywhere? Tunalalanga hata kwa viti. Sasa hiyo ni swali gani? Mwakio, hujawahi niona nikilala kwa kitanda?
Wewe unalala.
Sasa huyu anakuja kusema hajawahi ona ati pale tunalala kwa vitanda.
Geoffrey, bado hatujamalizana na wewe.
Si ndio nimekuambia ya tukukulana.
Alafu Guys, mtoto wetu tumemzoesha mikono, tunajuta. Hataki kuwekwa chini. Anataka umbebe tu alale hapo kwa mikono. He? Tutakoma.
Yaani tu kuona ni uliza nini wewe? Si nimekuambia tu ya Steve hivyo tu.
Mkasema hamkuwa mmekulana. So ulimnyonya ama alikunyonya?
Sasa mtanyonyelea wapi? Ni ile tu alitoa nguo nikamwona kwa bafu na mimi nilikuwa ninaoga hivyo tu.
Na si mngeingia kwa bafu?
Sasa kusimama Mwakio, mnaweza teleza kwa bafu, mmoja avunjike mguu ama ugongo huku nyuma ukufie kwa bafu.
Sasa hiyo ndio ulikuwa unaogopa, lakini wacha nikwambie Geoffrey. Kwa hivyo wewe ulikuwa unamdanganyishia kuwa mmedinyana na mjadinyana.
Tujadinyana, si unajua sometimes bila mnanichokesha, unasikia hata kuweka machumvi kila kona.
Okay. Guys, semeni nyinyi wenyewe cause mimi pia huwa simuonangi kama yuko.
Yeah, guys, hebu andikeni, semeni hapo chini kabisa. Si ni kitu anaonekana. Hey. Hakuna cha bisexual hapo.
Na Alikuja kwa birthday yako kwa sababu yako, si ndio?
Yeah, of course. Wanaandika B.
Na mbona alikuwa anakuja anze kudate Cookie tena alipomeet Cookie?
Hii ya pili tumesameana, tumeanza kuongea. Nikamwambia, si tulikuwa kwa live, nikamwambia chukua ndege, chukua ndege. Sasa hii ni this round ni kujienjoy, kusurura, kusurura. Kusurura, Cookie ndo hao wamekuja tena maneno. Sasa nikachoka.
Na mbona mlikuwa mnakubali watu wakuje kwa hiyo? Mbona wewe hukukuwa na wakati huo ulikuwa unapenda marafiki?
Hata hii ya pili si tulikuwa wote bado.
Lakini hii si alikuja kwa birthday ya ule dem?
But ilikuwa, si unajua akikuja lazima, si alipitia kwangu bado ndio tuende pamoja.
Wakati huo ulikuwa una hii nyumba?
Hii nyumba tumekuwa nayo, si hata Steve alikuja hapa kwa haka kanyumba.
Thank you, Volin. So hata kukiss hamjakiss?
Nilimkiss akiwa amelala.
Kuna vitu ni Geoffrey unaficha. So mimi waniuliza niseme ukweli, wewe hutaki kusema ukweli, basi game imeisha.
Si ni ukweli.
Sasa unakisaje mtu akiwa amelala? Ile mwa.
Si mtu saa amelala ako hivi.
Ehe.
Unakuja unafanya.
Omba roses.
Uone kama atareact wapi. Hakuamka, alikuwa mama.
Basi alikuwa akufeel. Guys, three roses. Three roses, two roses, two roses.
Niambie tumepigana mikono, tumefungiwa mabandage.
For the universe.
Mwakio, tumefungana mabandage. But baadaye tena tulienda kulala na yeye kwa hoteli na ni kitanda moja.
One rose. Tena. Guys, one rose.
Ngoja kidogo niombe Rose. Wewe umeshapata. Thank you. Ehe.
Roses, N, nisaidie roses moja. N, nitumie gift. Robert, thank you.
Guys, times 3 inakuja.
Times 3 akina mimi mtu anitumie kalayon.
Aki hiyo universe imenipata anaware guy. Yaani bado nakumbuka vile imeni rub kwa uso. Siamini. Mpaka kama chozi kidogo kamwagike. Sijui why.
Team Geoffrey, wacheni kunilet down yake na waomba.
Times 3 guys.
Nitumieni tu gift na roho safi. Guswa. Mungu Baba akigusa.
Guys, times 3.
Times 3 times 3.
Times 3. Thank you dot dot. Times 3. Thank you Pauline. Times 3. Times 3 guys. Isi ya roses in ya any big gift you send inakuja times 2. Ya rose iliisha. Lete nikusaidie. Meeting ID. Sawa. Tuko hapo, ngoja niingie kabisa. Ni ile ile niliwapatia ile ya kwanza ya 14.
But we Mwakio, si ulikuwa unataka hata we Steve
Ai, sijawahi. Mi nilikuwa naenda tu na nini na pesa. Aki siwezi. Nakwambia acha nikwambie Geoffrey, nilikuwa namtongozaga ile tu kucheza naye tu like hata mimi nikule hizo
na gift.
ma gift. Nani Steve kuingia box huwa ni haraka sana.
Eh,
Sana.
si unajua yeye anakuanga mtoto wa mama.
Tunaona hata mimi mwenyewe hivi haezi nianika kwa sababu hata akinianika ni kazi ya bure because anajua Mwakio alikuwa ananichezea.
Alafu unajua yeye ni mtoto wa mama, wale watoto wenye mama ndiye anaongea sijui nini anasikia, yaani wale watoto wamelelewa na mama wako kama wasichana. Steve anakaa kidemu demu kama hujawahi mumiti.
Ndio nakwambia unaweza kuta hata sio gay lakini ni vile amelelewa, ametendekezwa.
Ah ah. Ah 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 ah. Ah.
Mm.
Steve,
Lakini hawezi kosa kuwa gay because alikuwa anakutaka, pia hiyo pia.
wacha nikuambie Mwakio, wacha nikufungulie tu niongee ukweli. Steve ni bottom sana, hiyo ndio shida.
Bottom ni
Yeye ndiye anataka anyonyane mamboro ya adinywe
adinywe ama adinye?
adinywe.
Adinywe.
Ai, na wewe utaendelea niongee mara mbili.
Oh, anadinywa sana. Oh, anapokea.
Yeah, pokea miziki sasa. Mkikuja hapa alafu
Unaona mmefanya mpaka Geoffrey ameenda kuvaa kofia lake la black kama lina lack.
si hata wewe umevaa yako, niache.
Ona lake vile limeka kama kofia limelala hivi, limelala hivi.
Sisi na nywele, sisi na nywele.
Litengeneze basi lisimame. Hi guys, nakwambia Geoffrey hauna watu wengi nakwambia wa levels wanaingia huku. Guys, simu ni gift times 3.
Times three, times three.
Guys, any big gift you send is times 3.
Geoffrey Mwakio alifirwa mkundu na mali safi.
Times 3 guys.
Ulitombwa na mali safi?
Times 3. Hata sijai meet. Hata mali safi kweli mboro yake inaweza toshea kwa mkundu wangu. Guys, times 3 na nilisikia kuna ana mboro ndogo.
Unaitwa unaitwa na nani?
Nani ako hivyo amenisemelea hivyo ako na hate hivyo? Ah?
Wacha Mwakio ni wacha nichukure Mkamba ndeke umuulize maswali, si ndio?
Geoffrey,
Ule wa Nyakware.
awe ndio muulize lakini ni best yangu. Mimi apendi kunijibu. Ananiulizaga Mwakio, kwani tumefingisha na ambo? Mimi pia nishaimuulizaga maswali, lakini yeye ashainiuliza, akaniuliza, umemuingiza? Kwa sababu unajua sioni, naweka live goal. Kwani Geoffrey ameenda?
Kwani ulioni?
Ah, naeka live goal. Sikiza, Ndeke aliniuliza, nilimwambia Ndeke aliniuliza Mwakio uko na bwana.
Roses, roses, guys, thank you. Haki sinipate gift for. By the way, wacha nisheshe kwa wale watu wenye najua hata mimi.
Hey, two roses. Two roses. Nilikuwa naeka live goal guys.
Guys, two roses. Woi, two roses. Sams, thank you. One rose. Thank you, Mamlaka. Mamlaka. Times three, guys. Times three. Akaniuliza Ndeke, akaniuliza, "Mwakio, uko na mtu?" Nikamwambia sina, si unitafutie. Akaniuliza, "Unapenda kubwa ama unapenda ndogo?" Nikamwambia, "We unaonaje?" Mimi nikamwambia napenda kubwa. Akaniambia niko na mwingine ako na kubwa ndefu. Nilipea rafiki yangu mwingine. Akaniuliza ni nani, nilimpatia yule, kwani nataka kumuua. Unataka huyo Mwakio? Lakini huyo hana pesa nyingi, ana pesa kidogo. Lakini kuna huyo ako na ndogo. Hiyo siku alinichekesha, sijui alikuwa amekunywa. Akaniambia kuna mwingine na ndogo, lakini ako na hanywi.
Nikaa
Yule angekuwa yuanywa, si angekuwa anapiga watu kwa club. We, Geoffrey, Geoffrey, kuna siku alikuja akapigwa kofi. Uliona hiyo video?
Central Soul, thank you, bro.
Si unajuaga watu wa mdomo hawananga
Thank you, Central. Central, snipe for me.
Afro welcome.
Oh.
Unajua watu wa mdomo wananga nguvu.
Na nyinyi namchukua tunacheza game hii, mnaelewa aje? Mnaelewa na matako nini? Si uangaje game ishe. Hawa watu sometimes wanaweza kufanya kama wajielewi. Si game lazima ishe ndio uchukue mtu. Ai. Mnakuwa ni kama mnasikianga na matako.
Alipigwa kofi akaanza kuruka. We! Akio mimi hiyo video huwa nikiangalia nachekaga, alafu nikicheza naye game huwa nafikiria hiyo nimuulize, lakini furo wengine naambia ah ah, usimuulize, na nyamaza juu najua nikimuuliza atakasirika, so mi nalenga. Thank you guys for that me nalenga, nakwambia vile ni yeye ndo anakuja,
Tunamchukua. Focus, focus.
Alafu ana gifters hapo na gifters, huyo Ndeke msimuone.
Ai, nachokanga.
Hey.
Hebu tuko karibu kumaliza.
Ah, lakini hiyo kofi ilimuingia vizuri.
Alipigwa na nani by the way? Unajua naye anapelekwa kotini kila saa kila saa. But uliona amefungua nyumba.
Kisu. Lakini hiyo nyumba si vile watu walikuwa nadhania. Watu walikuwa nafikiria hiyo nyumba ni kubwa.
Si ni kubwa niliona, ni kama three bedroom ah.
No, alikuwa anasema ni gorofa yeye. Alikuwa anasema ni maisonette. Hata watu walipoingia walikuwa na ai, hebu sinikome, hebu nikome, akija mimi siko, nimenyamaza.
Si hiyo ni mansion. Sijui kwa nini Mwakio siku hizi nikikulanga ugali mi uchoka. Umeikula ugali?
Faisal, hata usiseme story. Wale mimi nikikumbuka hiyo kofi nasikiaga wazimu.
Thank you, thank you.
Napenda pia. Aki wale ukiona hiyo kofi Geoffrey. Wale
Hebu Mwakio toanisha mi sijui.
over ya Cindy,
Wacha niwatch.
over ya Cindy. Lakini akija guys, mimi sinaongea kitu. Mbona mimi sioni watu? Frankie nadhani anaongea na watu wake.
Hata mimi Simuoni hayuko. Ni kama ako kwa nini? Si wapi atubeke coast. Hawa watu wiko. Ah, mimi simuoni.
Frankie siku hizi ashikiki.
Simuoni na wewe unasema tu coast.
Hata mi Ndekeni best yangu na simuoni. Mbona mnasema hata Jennifer hajaingia live oye.
Sijui simuoni.
Guys, Ndeke hayuko. Ai, lakini hiyo kofi ilinibamba.
Aye, ngoja
Eish. Hata wewe mwenyewe ukiiona unaanza tu kucheka. Guys, naenda kuchukua maji munichezee please. Nakuja. Ouch, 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 ouch.
Eh, simu tena simu.
Ushaimwaga chakula kwa kitanda?
Guys, anything you send times three. Imebidi nikikule. Guys, kumba mwiko watajaa. Guys, times three. Hebu nikiokote. Guys, times three, times three. Guys, mko mnazunguka mkiangalia koti kama ijaanza. Kama imeanza, sorry. Komba mwiko ni cockroach. Marina ni cockroach. Tule tudogo tudogo nonsense. Nishaambiwa ile dawa nitawaeka. Unaona tunapita pita huku. So ukikuta kwanza chakula hivi. Eh. Umemute Geoffrey. Kwani Geoffrey ako kwa live gani?
Unisikie?
Sasa nakusikia. Mi naomba Mungu tu, yani Big Daddy, mtoto watu ni mapenzi tu ndo alimfanya Mungu. Ule ni kijana wako, simwache ateseke nchi ya kigeni. Usimpe hukumu kali because hata huyo mwenye ambao unampatia ampe hiyo hukumu ni binadamu kama yeye. Aelewe tu because hakuwa amefanya makosa yote. Yeye alikuwa anataka kurudiana na mpenzi wake.
Mwaki unasemaje wewe?
Naongea hapa na watu napiga story.
I think see, hi.
Miss Rosso ukwe court one, sawa? Ni court one. Kaa court one.
Miss Rosa ameenda US.
Eh,
Ametoka Canada.
unajua uko ni si ni jirani, ameenda kutembea alafu akaamua kwenda kutembelea Bigi.
Sasa huyo ameenda kutembea bila pesa, sasa hiyo ni nini?
Ako na boyfriend ana doo, kwani hujui? Hujui?
Ako na mzungu.
Uko nyuma. Eh, Black American. Aya, ulitupa mbao basi. Tena wametoka naye Canada, alikuwa amekuja kutembea.
Na Black America wanapenda matiti.
Si waona hivi na matiti.
But si kuna siku nilisikia Miss Rosa ni lesbian.
Ni bisexual.
Oh, sasa atakuwa na nyonyo na Nadia.
Unajua msengenya na ako hapa. Baadaye jamaa ana mwili mzuri, ako na matiti mazuri. Baadaye tulikuwa tunatukana na nani Miss Rosa na vile ako na matiti mazuri. Unajua ni wanaume wangapi wanataka matiti kama hayo yake?
Unakumbuka akikupeleka bio kwa kina Seketa?
Sasa ndio maji yanakuja. Imagine guys, wacha niwaambie. Sasa kila mtu amelala, mimi niko macho, maji sasa ndio amefika. Wacha nikachukue maji. Sasa ndio wameleta maji.
Alipeleka mbio. Alipeleka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.